Nisikilize, huo mzigo usiache hapo, uache sehemu husika. Ndugu yangu unatafuta lawama sasa, hizo lawama unazozileta hizo. Huo mzigo usiuache, upeleke sehemu husika. Mbona unashindwa kuelewana vitu vidogo ndugu yangu?
God have mercy upon us.
Hebu subiri kidogo nakupigia.
Habari za saizi.
Salama vipi?
Hii hapa ya kujikinga na ugonjwa wa malaria. Pokea bwana, vipi? Kwani nini vitu vya mabomu hivyo? Hii hapa ya kujikinga na mafua. Hii sasa unalinda viungo vyako vya uzazi. Kwa hiyo ninavyokuangalia tatu. Hapo ushambuli na chochote. Kuanzia usoni mpaka kwenye katikati mpaka chini. Hapo sasa salama.
Sasa shehe, unanipa mimi vitu za nini sasa mimi? Vinisaidie nini?
Nimekwambiaje? Hii unajikinga na ugonjwa mpya red eyes. Hii mafua, hii viungo vyako vya uzazi. Uelewi nini sasa? Kwa sababu kipindi tunaenda kusoma shule wewe ulikuwa unaenda kuangalia na nini?
Sawa, sawa. Lady Eyes na hii nimekubali, ila hizi mimi za nini sasa mimi?
Si unakinga viungo vya uzazi? Mashambulizi saizi yameshakuwa mengi na yeye. UTI sugu, gono, kila kitu.
Bro, katika kitu ambacho ukijui, mimi ni kijana ambaye nimetulia sana. Yaani masuala ya matatizo.
Ah, wanaopata hao magonjwa ni hawajatulia, si ndio? Wanapiga makelele. Mshamba wa video nini wewe? Unaweza kuwa umetulia lakini mwenza wako akakuletea ndani bwana, elewa basi. Kipindi tunasoma sayansi wewe ulikuwa unaenda kuangalia nini? Kuinda ndege au? Jikinge bwana viungo vya uzazi bwana. Taifa linategemea nguvu kazi. Unataka ututegee au?
Nimekuelewa kaka.
Toka bwana.